Alright, now straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia kwenye Refresh, tumepata nafasi ya kupiga story na legendary Dully Sykes. Ame step in kwenye Refresh na tumezungumza naye vitu vingi sana. Recently ameachia kazi yake mpya, ngoma inaitwa Naanzaje featuring the one and only Maua Sama, ngoma kali sana ambayo right on site inafanya vizuri sana. Ila kama ilivyo kawaida, kuna comments of course tunatarajia kutoka kwa mashabiki baada ya msanii kuachia kazi, na comments nyingi ambazo tumecome across nazo kupitia hii kazi ambayo ameachia Dully Sykes ni kwamba Bwana Dully, unatajwa kuwa ni msanii anayeongoza kwa kufanya kolabo, unafanya sana kolabo, and wengine wanaenda mbali zaidi na kudai kwamba unategemea hizo kolabo ndo zikupush wewe kimuziki, ila aside from that huna jambo. Lakini tumeona before kuachia hii kazi ya Naanzaje umekaa kimya sana kwenye muziki, hujaachia kazi for a long time. Kitu gani ambacho kilikuweka kimya kiasi hicho, na hizi comments za baadhi ya hawa watu unazijibu vipi?
Mimi nina nyimbo nyingi peke yangu kuliko hata kolabo. Kolabo ni hazifiki hata 10. Kolabo ambazo nimefanya hazifiki 10, lakini nina nyimbo zaidi ya 100 na kitu ambazo nimetoa. Zote nimefanya mwenyewe tu. Na zote ziko hit. Nimefanya mwenyewe na zimehit. So kama nimefanya hazija hit, zimehit zote. Na ndio ngoma ambazo zimenitambulisha na ndio zimenipa heshima Tanzania. Kwa hiyo nafanya collab sasa nabadilisha mfumo. So kila siku nifanye mwenyewe tu. Kabisa.
Ile Bongo Flava tuliokuwa tumeimiss,
Ndio nimewaletea.
na kwa nini unakuwa unakuja unatulia kwa muda mrefu na vitu vingine kama hivyo?
Kwa makamo yangu, kwa miaka yangu lazima nifanye mziki kwa target. Siwezi kukurupuka tu kila siku natoa mziki tu. Nitakuwa ni rahisi mimi kuchokwa kuliko msanii mpya anayetoka leo. Mimi ni rahisi kuchokwa kuliko msanii mpya. Kwa hiyo lazima nitoe wimbo kutokana na wakati. Sio tu nakurupuka kutoa tu, unaona tu mwezi wa 5 wa 6 unatoa tu wimbo, hapana. Yeah.
Alright, lakini tukizungumzia kwenye upande wa muziki for now hapa Bongo tunaona moja kati ya vitu ambavyo wasanii wakubwa ambao wana mafanikio kwenye muziki wanachokifanya ni kwenda further zaidi na kuweza kufungua record labels zao na kuwasaidia wasanii wachanga au wadogo ambao ndio kwanza wanajitafuta kwenye upande wa muziki. Of course, siku ya jana tuliona Joh Makini alizindua rasmi record label yake, akatambulisha na msanii straight up kwenye The Switch. Kama ulikuwa unasikiza Wasafi FM, alikuwepo, alikuja, alizungumza mengi sana. Lakini leo tupo na Dully Sykes akiwa moja kati ya legendaries kwenye huu muziki. Back in the days kuna kitu kinaitwa Misifa Camp. If you all recall, kipindi hicho alikuwa anasaidia wasanii lakini haikuwa rasmi kama tuseme ni official label ya kumsign msanii na kusimamia kazi zake na usambazaji na nini. Ila this time around Dully Sykes anakuja na record label yake ambayo itakuwa inasimamia officially wasanii na kuwasaidia kwenye upande wa muziki, sio? Ila pia at the same time watu wanavyodai ni kwamba mbona kama it's a little bit too late, you know? Ukizingatia, ukitazama muda ambao umekuwepo kwenye industry, you would have done that back in the days. Japo mi naamini hakuna kitu ambacho ni kimechelewa, anything can happen anytime, lakini according to comments ambazo zinakuja ni kwamba mbona kama it's a little bit too late.
Siku nyingi ingekuwa ni balaa, ningekuwa saa nyingine hata mziki sifanyi sasa hivi. Hayo maana anzaje, ningekuwa nawaandikia tu vijana ndo wanaimba. Lakini Mungu kila kitu anapanga. Unajua kila kitu kama unaamini Mwenyezi Mungu, unaamini kwamba Mungu anampa mtu kwa wakati. Na hamna muda mzuri kama muda wa Subhana wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Allahu. Kwa hiyo mimi nausubiri sana muda wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana unaona saa nyingine sitoi wimbo, nakaa nasubiri. Nikiona muda Mwenyezi Mungu amesema sasa ni muda wa kutoa wimbo, natoa wimbo. Au bwana, huu ndio muda sasa kuwa na record label serious kabisa, basi ndio huu ni muda wa Mungu. Kwa hiyo huu ni muda wa Mungu. Kuwa na mikataba zamani.
Kwa zamani ulikuwa unafahamia ushomea usho.
Basi tuna yani kwa nafanya kwa upendo. Unajua saa nyingine mtu unafanya alafu hujui kama inakuja kukuletea kitu kibaya baadaye. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kipo na maandishi. Kila kitu kipo na maandishi, na inshallah hii itakuwa ni kwa sababu nimeagiza vitu vingine vya studio. Kwa hiyo vimeshaanza kuingia baadhi na baadhi navisubiria vinaingia. Kwa hiyo soon inshallah nitahakikisha kila kitu kinakaa vizuri.
Sasa watu wanabidi peni kidogo ihusike.
Peni na mimi na mwanasheria tayari. Kwa hiyo
Unataka kutufunga raundi hii?
no, yani na mwanasheria karibia miaka miwili, mwaka na nusu sasa hivi ndio nafanya naye kazi. Kwa hiyo kila kitu kipo na sheria. Kabisa.
Haya bana, that's it for today kwenye upande wa refresh. Asante sana uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mega shoutouts to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Kupitia Jimixie Bando inakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi unachokitaka wewe, kama ni MB, kama ni SMS au dakika za maongezi. Lakini pia inakupatia uhuru wa kuweza kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha shilingi ngapi, kama ni 500, 1000 na kuendelea mbele. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. Hakikisha unatumia Vodacom, alafu bonyeze nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bando. Kumbuka uwanja ni wako, bei yako, kifurushi chako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau my main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aaliyah.
Refresh. Powered by Vodacom.